Tegemea mechi ngumu na tough kama hii, na ilibidi kuvaa mabomu, kutumia jitihada binafsi ili kushinda mechi, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Haya mengine ambayo mmeyasikia ni lazima tu tuambiane, kwa sababu mpira ndo ulivyo. Sisi tumezomewa na watu wako chini barabarani, tumepanda ndege juu, tumezomewa kuanzia njia ya Tabora mpaka tunafika Dar es Salaam.
Ala.
Ndio ujue kama mpira una ujangili.
Pole sana.
Sasa hawa wenzangu wanaokula basi Dar es Salaam hapa mpaka Manyara, sijui
Sasa mambo basi yameingiana.
Na hiyo ya Tabora semaje
ampandi ndege nyinyi mara mwisho lini bwana?
Ndege ipo.
ya Tabora walikuwa wanasema asali lazima mlambe kwa sababu walilamba
Tumekuja na ndege.
Lazima muwapongeze.
wengine.
Unajua usije ukajisifu mbio bila kumtizama anayekukimbiza na mwendo kiasi gani. Kila msimu, kila ligi inakuwa na surprise package yake. Msimu huu kuna timu ambazo ni za ushindani, humo ndani ndo utaweka sijui Simba, Yanga, utaweka Azam, utaweka Singida Black Stars ambao mimi nilideclare interest tangu mwanzo, utaweka Fountain Gate, walikuwa na timu nzuri. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Tabora. Lakini all of a sudden wamebadilisha upepo, wamekuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imekamua vigogo na of course ni kitu cha wao kujivunia, japo dirisha dogo ili linakuja hili, muwaombee. Watu washatoa sana macho pale, ilishafunguliwa maana yake si ndio nasema, yani sasa
Mm.
Wametoa macho wapi?
watu wameshatoa sana macho pale kwenye no.
Sio kauli ya SFI mvua Ibwe.
Mimi sasa nyinyi mnataka nini?
Sio kauli ya SFI mvua imemnyeshea.
Mnataka niwakandie uongo au niwasifie ukweli?
Kwa hiyo tayari kuna watu wametolewa macho eh.
Of course kuna wachezaji wengi
Hata Jibril Sillah pia tunasikia kuna ofa.
si wenyewe pale tumeenda kuangalia pale. Sisi ofa hatukatai.
Jibril mmepokea?
Hatujapata ofa, hatujapata ofa ya mchezaji yoyote rasmi.
Hamjapokea kutoka Young Africans?
Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote ndani ya klabu yetu rasmi.
Ikitokea kutoka Yanga.
Ikitokea tunapokea na tunawakaribisha timu yoyote ya ligi kuu hapa Tanzania au nje ya Tanzania au nje ya Afrika kokote.
Na Yanga wakifika kwa Jibril,
Ikifika wakimtaka Jibril, sisi hatuna tatizo.
Yanga wakifika ikafika yani
You want Jibril Sillah, you want Faisal, you want Nado, you want goalkeeper Mohamed Mustafa, you want Yoro,
wanasema
Kibunda.
mchezaji yoyote, yani ukitaka hata zaka za kazi.
kwa Fei na Simba
Kibunda
Sisi tunapokea ofa yake.
mambo yameenda vizuri.
Kibunda tu.
Wewe ukija tunazungumza mezani, ukifika ofa we close the deal.
Wanasema Simba wamekuja kuhusu Fei.
Nani?
Wanasema Simba hapo kuhusu Fei.
Hawajawahi hata kusogea. Geti lile chungu. Hawajawahi hata kusogea.
Maana tajwa tajwa.
Sasa nyinyi mnatakiwa msikilize hiki ambacho nakisema mimi, nakisema hapa publicly, na hii ni kauli ambayo niliambiwa na CEO siku ukiulizwa sema hakuna ofa yoyote hata ya mchezaji wa mkopo ambayo tumepokea kama timu.
Wamekuja wajaja.
Yaani hata mtu akuja kusema kuna timu yenu ya vijana hapa under 20 naomba vipaji viwili tukaendeleze, hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo ikitokea sisi tulivyo sasa, kwa sababu hatupendi kutolewa nishai, sisi tutatangaza wenyewe.
Na mnatangaza kweli.
Klabu imepokea ofa ya kutoka sehemu fulani. Kwani sisi kufanya? Na ndio utaratibu wetu. Sisi mambo kwa ushahidi wazi wazi.
Mmetangaza kwa Dube.
Na kuna mwingine yote ambaye mmemchungulia kwa ajili ya kuongeza nguvu katika dirisha hili dogo?
Mwalimu leo ndo atatuma ripoti yake usiku wa leo. Kwa sababu alisema kwamba naombeni kwanza nimalize raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi yetu ya 15 leo na usiku wa leo ndo anatakiwa aiwasilishe hiyo ripoti yake. Then kuanzia kesho management inakaa kufanya assessment kama kuna mchezaji wa kupungua. Wiki hii mimi nishamwambia bosi, mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto.
Mnamchinja.
Yaani wiki hii kuna mabango nishaandaa thank you, bado picha tu.
Na pia mnatamani labda.
Na kama kuna mtu anataka kuingia, mabango yale ya welcome yapo ya kutosha.
Alassane tumemuona Lukaku.
Lukaku
Tumtarajie sana ndani ya Azam FC.
kacheza dakika 3 tu Alassane, hilo hilo.
Goli la Mungu nisaidie.
Yaani kwenye mpira, kwenye kufa kufa tu, hata ufe na malaria, umwe na nyuki, sijui nyigu,
Goli la mama nibebe.
Ukabwe.
ukabwe, ulale usingizini, jinamizi, walete.
Umekufa.
Alassane Diao Lukaku is back.
Muulizane mambo ya usajili, mechi ya leo ishapita.
Kwenye msimamo pale vipi? Kileleni ni baridi.
Msikilizeni, lakini anahoja eh?
Hata anaoja eh?
Baridi pale vipi?
Point 33, we are happy kwamba tunaongoza ligi kwa sababu kile ambacho tumekikunja ndo kinamata zaidi kuliko ambacho umekipoteza au ambacho unakitarajia. Unlucky ni kwamba kuna wenzetu bado wana mechi zao ziko mkononi, lakini sisi haijalishi. Kikubwa ni kwamba tumeshinda mechi zetu sisi tukaenda hapo mbele. Kuna wakati viporo haviliki, kuna wakati viporo vinachacha. Ushai kuona ng'ombe anamgeuza mwenye nyumba kwa yeye ndo asusa ya nani ya Christmas? Ndo kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo nafikiri ni jitihada binafsi ambazo zimefanywa na wachezaji wetu. Tunawashukuru sana kwa nguvu yao, wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea.
Vigogo wamepiga.
Vigogo tena.
Kapiga vigogo, Piga wakati, piga na wadogo,
Vigogo.
Kigogo anadai hawakuwa sawa.
Mbona Kigogo umemsisitizia?
hajapendelewa. Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga
Nani?
Ni kigogo ama
na
Hawakuwa sawa.
vigogo?
tulifungua njia. Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka
Ni kigogo ama ni vigogo?
Kwa mnaifungua.
kuingia. Tulifungua sisi njia.
Wanasema hawakuwa sawa lakini. Wanasema hawakuwa sawa.
Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua tatu.
Hakutimia.
Walivyokuwa sawa sijui mechi nini ile wakachukua mbili. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu nisaidie ya Rabbi, nafsi yangu ndo moja moja juzi Wanakuja tena Dar es Salaam.
Ibwe.
Naam.
Alo mmewafanyia vurugu.
Hapana.
Amani ilitawala.
Hatujafanya vurugu kabisa.
Aseme semaji kweli?
Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Kuna chochote
Vurugu kwa sababu ametufunga tu kwa bahati nasibu.
Ndo vurugu pekee.
ila mngewa
Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Maana muhusika yupo.
Vurugu isiyoumiza.
Unajua hawa wameshinda alafu hawana furaha.
tena
Hawana furaha si huyu?
Mbuzi.
Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli?
Furaha ipo.
Mbuzi, mlipewa ufunguo wa
Mochwali. Mochwali.
Toka bana.
seva.
Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today.
Alikuwa
Nimefurahi sana kuwaona. Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
karibu Babati.
anauzwa auzwe.
Nani?
Faisal.
Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa.
Wafike tu dau.
Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane, uchukue.
Hivi ni bei ngapi kwa Faisal?
Dola milioni 2. Wala ina story. Bana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Ndo football iliko.
Hiyo ni kodi.
Anajulikana.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Selemani Mwalimu.
Ndio maana wamebadilishana namba.
Yupi mchezaji Yupi?
Kwa kwetu si pesa ya dola milioni 2.
Sawa.
Na huyo 1.5.
Huyo 1.5
Na leo hamjapata mtu
Moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo.
na namba zishabadilishwa
Huyo ni wa kwetu.
Kwao.
pale.
Ibwe kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata mtu yoyote ambaye anaweza akaingia kwenye dirisha.
Wa kwetu.
No, tuna
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao. Wote wale.
kwa tunavyoangalia pale 1 2 3 kama wanne hivi.
Namba kuna Selemani Mwalimu mshambuliaji yule kama anafaa hivi.
Sio wanne shekhe. Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Unavyotaja hilo jina taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Selemani.
Ana tuzo 7.
Unampamba, inaonekana kama mnammezea mate.
Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea. Ile jukwaa la kule tutaliita Selemani Mwalimu.
Mbona kama mnamkaribisha hivi? Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyu mtoto mimi nishamuona mnafiki.
Huo ni uchochezi.
Chamazi hapa amani ipo lakini.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki.
Mnabadilishana.
Sio kubadilishana, mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa
Unavyoniona hapa.
Kwani kuna watu wanabadilishana?
kibunda tunaishi. Wapo, kwani hujui?
Eti
Bata system zimerudi.
Cha nini hiki?
Wana swap, wanasema ni kuswap semaji.
Sizitaki mbichi hizi.
Semaji ni kuswap wanaita.
Kuswap player.
Yani
Hatutaki sisi. Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia afu tumewapa yule. Hatutaki mambo hayo.
Mara mwisho kuongea na Kipre ilikuwa lini?
Sasa unamsema mbuzi hapo.
Na nani?
Kipre.
Kipre Junior.
Ilikuwa lini mara mwisho kuzungumza naye?
Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua tu.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu?
Hashimu, siku mwema.
Asante. Niwaambia.